Okoka. Maisha ni vita. Unajua wakati mimi nilipookoka nifikiri kwa Yesu tambarare. Kwa sababu toka nimeokoka ili niweze kuishi maisha ya ushindi ni vita. Ukitaka ndoa yako endelee mbele, pigana vita. Ukitaka uchumi wako endelee mbele, pigana vita. Ukitaka maisha yako uwe na afya njema, pigana vita. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shida kubwa ya walokole wengi, hawaishi maisha ya vita. Tunapozungumza swala la maombi, maombi ni uwanja, ni uwanja wa vita, ni uwanja wa kiroho wa vita katika ulimwengu wa roho. Ili ushinde kama mtu aliyeokoka, lazima upigane vita vya kiroho. Masikitiko ndio nayo, watu wengi hawatumii maombi kama uwanja wa vita. Sasa watu wamefanya maombi kama sehemu ya kuwa mtu ombaomba. Yaani hapa watu wanataka tupeleke mahitaji ya kulia mbele za Bwana. Naomba hichi, naomba nyumba, naomba kazi, naomba gari, naomba hichi, naomba hichi, naomba hichi, naomba hichi. Mpendwa, haya sio maombi. Wanafikiri maombi ni kupeleka nini? Yaani una mahitaji yako, sasa Mungu hayo hapo. Sikiliza, ukikosa tafsiri sahihi ya maombi utachelewa sana kujibiwa mahitaji. Na ndio maana leo tuna walokole wengi sana wanaomba sana, lakini matokeo kiduchu. Sema kiduchu. Yaani kidogo. Anaomba sana, lakini matokeo ya kuomba kwake ni kidogo. Sasa mimi kanuni yangu ni hivi: tuombe kidogo tupokee sana. Sio tunaomba sana tunapokea kidogo, sio kanuni. Na sababu kubwa ni tafsiri ya maombi. Watu wengi hawana tafsiri sahihi ya maombi. Tafsiri ya watu wengi walionayo maombi ni kupeleka mahitaji mbele za Bwana. Unakuta mtu kwenye maombi anapiga maombi, anapiga maombi, analia, anapiga kilio. Unasema huyu mtu ameomba, kumbe anasema Mungu wangu, yani yule mwanaume yule, yani jamani yule mwanaume yule. Ui, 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 ui. Kele uye. Wa, ria, ba, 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 yule mwanaume yule. Ui, ui, jamani, sako sina vikoba. Ui, wa, ya, ya, ya. Anapiga kilio pale, unafikiri ameomba, kumbe hajaomba chochote.